Mjue tu yale yote yamenenwa yalikuwa hivyo. So that I welcome my brother Joseph kwa sababu ya kanisa ambalo limeandaliwa kwa siku ya leo kuweza kutushirikisha sherehe ya mwisho ya mama. Ningependa kushukuru kanisa takatifu Katoliki ambalo mama alikuwa anashiriki, ambalo amekuzwa nazo akiendelea nalo hadi wakati huu. Sawa sawa, ninajua. Kwa hivyo wakati huu nimesema sitaenda kwa mengi, niko na watu ambao niko na wao mahali hapa. Mimi nimeoa, niko na mke. Sister Josephine, my wife, you can come. Usimame na mimi nikisema vile itakuwa vizuri, na watu pia kutoka Sang'alo, tafadhalini, kwa sababu ya muda, mje tu wote mahali hapa, tutainua tu mikono tuwakaribishe wenzetu na itakuwa ya baraka. Niko na kanisa pia ambalo linashiriki, wamenitembelea, wako hapa, watu kutoka Bungoma, King Jesus Faith Church Ministries, tafadhali, tukiongozwa na mchungaji Imo. Niko tu na dakika 2 pekee ambazo niko nazo. You can just come, we say hi na itakuwa ya baraka. Kabla hajanena, niko na bishop ambaye alinipatia huyu mke, Bishop Matili. Sijui kama yuko karibu because of time. Okay, nafahamishwa hajafika. So watu kutoka Sang'alo, wakwe wangu plus the King Jesus Faith Church Ministries, kama mko hapa nitashukuru. Asanteni sana. This is my wife, atasema jina lake. Sisi ni watu ambao tunaenda na time, hatupotezi wakati. Sawa sawa. So ataongea na atawakaribisha hao wengine na mimi nitamkaribisha pastor, itakuwa ya baraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Josephine Eshiwani. Mimi ni bibi ya Dominic, na wakati huu ningependa kusema tu kwanza shukurani kwa Mungu ambaye amehifadhi mama. Mama kweli amepikana vita ya magonjwa kwa muda, na kitu moja nashukuru Mungu ni kwamba alikuwa strong hata mpaka dakika ya mwisho tukinena na yeye ako, ukimwangalia mdhaifu, lakini anasema niko mimi nimepona, nataka kwenda nyumbani nikaweze kuvuna mahindi yangu kwa shamba. Alikuwa strong. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwa mama yangu ni kwamba licha ya kuwa my mother in law, amekuwa mama yangu mzazi. Mama amenichukua kama mmoja wa watoto wake, sio tu pindi wake mkwe, kwa sababu amekuwa role model, amekuwa mshauri wangu, amekuwa my counselor, amenipa mawaidha mengi jinsi ya kukaa katika nyumba, ndiposa niko strong hata kwa umbali huu. Kwa hivyo naomba ya kwamba mtuombee tuweze kujitia moyo katika Bwana na tukae katika amani kama jamii. Asante. Nakaribisha hapa, niko na ndugu yangu pamoja na mke wake pamoja na dada yangu na mume wake. Ningependa tu kuwaruhusu wakaweze kusalimia. Karibu.
Asante, wameniambia kwamba hao watawave. Mimi kwa jina naitwa Andrew Lusenaka. Nimeoa pamoja na Dominic, ni Vasakwa, kwa kwetu tunaita Vasakwa. So huyo ni mke wangu, tuko na mhwasi hapa na the wife yuko hapa. Tumekuja kuwakilisha watu wa, ukiwatuona hivi mnajua tu ya kwamba watu wa Sang'alo wako hapa mahali penye Dominic alioa. Nataka niseme sana pole kwa jamii, naomba kwamba Mungu akaweze kuwafariji. Barikiwe.
Amen. Labda kabla sijapatia Pastor Imo dakika 2 aongee na sisi. Kuna wale nafanya kazi nao kule Bungoma Ketias, anybody? Najua jana walikuwa hapa, tulikuwa wengi tukasherekea. Najua hii kazi yetu inabidi wengine wanakuja usiku, wengine wakuje kama saa hii. Anybody from Ketias ambaye pengine wamefika? Wako? You can just wave nikuone pale. Sawa, kwa sababu ya muda usiseme nimekunyima nafasi ya kuongea. Just understand, the Bible says obedience is better than sacrifice. So kwa wakati huu acha nimwalike mchungaji Imo ambaye mama alipofariki yeye alikuwa pia pale na mimi na ilikuwa ya baraka. Welcome Pastor, man of God.
Amen. Bwana asifiwe. Anisalimie tafadhali, fanya hivi mkono. Asante, asante. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuja kama kanisa la King Jesus Faith Ministries. Nimeona Reverend wa Kitale, nimeona kijana wa Iboma na kama Tunda, nimeona washirika wengine wa King Jesus wako hapa. Kama wewe ni wa King Jesus, tafadhali naomba fanya hivi mkono.
Asante, asante. Wako wengi kabisa, wengine wako kwa kazi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nimeruhusu huyu mzee asimame hapa, wengine wako hapo wanakubaliana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba nataka kusema Catherine, thank you very much kwa kukuja kwako Bungoma. Ulituletea watu hawa wote. Hao vijana wote ni marafiki zetu, tumekaa na wao. Kwa hivyo tunakushukuru sana Catherine, umekuwa wa msaada, tukapata Dominic. Dominic kwa chachi yetu, yeye anafanya kazi ya Mungu, yeye anahubiri, anahudumu huko. Mahali ambapo anahudumu, kiongozi wa area hiyo, fanya hivi mkono tafadhali Pius. Asante kwa Bethel section. Wengi wa Bethel wako kazini. Kwa hivyo Bwana Mungu awabariki sana. Nataka alete salamu za Baba Bishop ambao amesema Dominic jipe moyo.
Bwana asifiwe. Jamii ya Dominic naambia pole. Papa Askofu angefika, lakini tumemwakilisha hapa. Nasema jipe moyo na jamii yenu, Bwana awahifadhi na watende mema. Mimi naitwa Ngao Butere, nimefanya kazi hapa miaka karibu 4 au 5. Nimeona staff wangu hapa alipitia kwa department hiyo, nimemuona kabisa kweli kweli. Nimekuwa Butere hapa miaka zaidi ya 4. Mungu awahifadhi na watende mema na awape faraja zinazozidi zetu kwa utukufu wake.
Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Ruben Imo, kanisa ni Bungoma Town. God bless you.
Kwa hiyo mengi na machache tunasema ni asante wote ambao wamekuja kutufunga mkanda kutoka sehemu zote mahali hapa. Tumeona Bamaoria, tumeona Washianda, tumeona watu wote. Tunasema tu ni asante wale waliotusaidia kuchangisha na kufanya mambo yote ili mama yetu safari yake iwe njema. Hatuna mengi ama hatuna chochote ambacho tunaweza wazawadia kuwalipa, lakini Mungu aliye juu mbinguni ambaye anaona sirini awajaze na wainue na wabariki. God bless you so much. Asanteni sana.
Asante Brother Dominic. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa takatifu, waombolezaji na wale wote ambao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kutusaidia msiba wa mama wetu mpendwa, ningependa kuwasalimia hamjambo. Hamjambo. Asante, nashukuru Dhana for that response. Ningependa kuomba msamaha the way the vice versa, but everything happens vile Mungu amefanya nini, amepanga. So naomba msamaha pale. Asanteni. Wenzangu, naomba tafadhali, mnaona vile tuko na a very tight schedule. Ningependa tu kupata representatives kadhaa. Tafadhali mtanielewa kwa sababu ya muda huko. Kule kwetu Bungoma wanasema yasala kama khwana isika kama bele. Nono mwele wabwe nao. Abamaolia sebarurekho tawe sendo maolia. Tafadhali ningependa kupenda tu chairman kutoka Chetambe Bodaboda representative, wengine watawave. Glorious ikiongozwa na Mama Stano, Cheta Friends ikiongozwa na Bwana Omondi, 16 Self Help ikiongozwa na Bwana Ochieng, then Ranje ikiongozwa na Mr. Mlindi. Karibuni. Wasilwa ikiongozwa na Bwana Patrick Wafula. Karibuni tafadhali, mjongee hapa, at least you just say one word. Then in the process, my beautiful wife, Mama Lucy, wherever you are, I need you here. I'm very lonely. Kindly come. The amusement is so big. Where are you? Asante. So chair, kama tunangoja, karibu.
Kanisa andalizi ambayo imesimamia mazishi ya mama wetu Lucy, wageni kutoka tabaka na mbalimbali, jambo. Wale ambao wametoka Bungoma, wave mkono kama ni bodaboda na plus wageni wengine, wave mkono tuwaone. Okay, sisi kama chama ya Chetambe Bodaboda nasema Mr. Muyale, pole sana kwa wakati huu ambao umepitia. Ni wakati mgumu ambao umepitia katika huu mwaka, lakini tunaomba ya kwamba Mungu akutie nguvu pamoja na familia yote, kwamba aendelee kumnenea mengi. So pia tunasema Mama Pela, mahali ulipo ni memba wangu na Pena, tunasema pole, Mungu amtie nguvu na mkabarikiwe. Amen.
Asante.
Kanisa andalizi, majirani na marafiki, hamjambo. Mimi ni kwa majina ni David Mlindi. Mimi ni jirani wa Jose kule Bungoma, ni mfanyabiashara mwenzangu.
So kwa niaba ya wafanyikazi biashara wenzangu tumekuja kumshika mkono. Pole. Alafu kabla hiyo nasema wale wametoka kwa hii area.
Pigia familia. Poleni sana mandugu zangu na madada zangu, poleni sana wajukuu. Ule umri wake na heshima ambaye niko naye mbele zake, nasema tu pole sana familia na kijiji kwa ujumla. Unajua Shosh amekuwa mtu wa ushauri mbele yenu, na mnapompoteza hivi tajua kuna pengo fulani ambaye ameiacha. Tunaomba tu Maulana akaweza akaiziba hilo pengo. Nami kwa majina naitwa Omondi Samuel, mzaliwa kule Siaya, mkazi wa mji wa Bungoma. Joseph is my friend sana, lakini kwa huu wakati wa msiba nimekuwa na huruma mbele yake sana, lakini namwombea tu Mungu akamvute machozi na akampe nguvu, na hata familia tunawakabidhi mbele za Maulana ili mkapate fursa na kuendelea. Nami hapa niko na wenzangu ambaye tunashirikiana kwa ajili ya urafiki na urafiki ya uwema, ile ya uchumi, kusaidiana hapa na pale. Naomba tu tafadhali wenzangu marafiki Cheta, tafadhali msimame tu mkawave ili mjulikane mko mahali hapa. Cheta friends, asanteni sana wangwana kwa uwepo wenu na Mungu akawabariki. Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana lala. Mala mwendesye family ya mulwale sikila bana mwadibisye mayi, mwadibisye papa, lakini wele ali nanyo. Ndembakho sa khembo khatiti mulunyore sikila mayi omunyore niye. Orio. Okay. Papa father kolile khalekha mbwesie nafasi. Esye menyanga hatinyu ingo yanje yalalira siyombakha khumuyeshe yombakha khulwanda yombakha khulwanda olwanda sisanga oluseka yombakha khulwanda. That song ni mbere mayi khubera omunyore niye ne nabulile banyore nabole bakobosyamo murio muno mwe kamasika.
Kwa hali hii, kwa sababu ni masikitiko makubwa. Tumekuwa hapa juzi mwaka huu katikati hapo tukuja kuomboleza kifo cha mzee, na nilisikitika sana niliposikia ripoti ya mama alipoletwa hospitalini Bungoma, na nikawa na huruma kwa moyo wangu na nikawa na majonzi sana wakati nilipata ripoti ya kifo cha mama. Kwa hivyo kwa ufupi tu nitasema pole kwa familia, pole ndugu yangu Jose. Jose ni mwenzangu ambaye tunashirikiana huko Bungoma kwa kichama na kwa kibiashara pia. Na nimetembea na wenzangu hapa ambao wanajiita wana kikundi wana 16 Self Help Group. Ningeomba tu muwevu mkono mahali mlipo ili kwa kusave wakati. Na mimi nikiwa hapa nikiwa kama chairman wao, anaomba Mungu amani awabariki.
Asante. Kanisa andalizi la matanga ya leo, wanafamilia na marafiki waliokuja kwa matanga, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni uchungu sana, ni kwa sababu ya muda tu wa miezi 5 after kupoteza baba yetu, pia tumepoteza mama yetu. Naambia my brother Joseph and the entire family wafarijike katika Bwana. Mimi ni mmoja wa viongozi wa kikundi cha Glorious, Jose akiwa our chairman, na mbarikiwe.
Asante sana ndugu zangu, asanteni sana. Najua tu ni juzi mmekuwa mahali hapa tena, juzi tumekuwa na matanga ya mwenzetu, mmetoka kule tena mmekuja hapa, nasema ni asanti. Ningependa kuchukua hii fursa kumkaribisha mke wangu, tafadhali alete wazazi wetu. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Penye wazazi wangu wapo, naomba mchongee kwa haraka sababu muda imeisha tafadhali. Wakiwa wanakuja, mimi na sifa mingi za mama, lakini sababu ya muda sitasema mingi sana.
Kwa hii boma huwa anaitwa Mike Lea ama Mhatati. Hiyo ndio mama huwa ananiita. Lakini nimepoteza mama. Mimi nilipokuwa nikiolewa, nilijua tu Martha Inilo ni watu wabaya sana. Wana midomo, wana fichini chini, lakini Mama Lucia alikuwa tofauti. Mama Lucia alinipenda na akafanya nikapenda Wanyore sana. Wanyore penye mko, hongereni. Hata huwa najiita mhano msiekwe, si ndivyo? Mimi ni msichana wenu, napenda Wanyore sana. Nimepoteza mama, lakini Mama Lucia Anyore, lala mahali pema tafadhali. Babangu karibu.
Asante. Libukana limelele kamasika kabasakwa mulembe mwesi, mulembe lundi. Ese ne kamakali tawe, nekhali mumasina bandanga bali Herman Mumelo khukhwama Ebumula, ne ndi nenda mulosi wase ano khesiakho lukali.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Sifa za Mama Bikira Maria. Amen. Papa, pole pole lukali. Papa onye waloma oli nosaya chikhwana wesika. Ne papa nikarundukhe kakhoyele okhunywela. Efwe khuloma sa Lubukusu basakwa wange yino, basakwa bakonile, basakwa bechengo, becha busengo wange. Mabama bali mubabukusu khurusyakhomo sindu. Nono efwe khuloma sa Lubukusu. Kila basakwa kecha mwana amuwa omukhana, omukhana niye oyuno. Ne niniko nakhalake ebweni woltare wele kambele. Kanga nalomile ndi omwana wase omutoro busa acha nemala basasi bosi bacha bamulekha. Pole sana, pole basakwa niye muli mulukhe. Ne papa wele aliyo mwabukula Kristo mwabalila mukhabakho muli sina ta, efwe khuliyo papa wenywe aliyo. Papa mulame anani katiya okhasila ta icha umbolele. Papa poleko mwesi papa nende bakhana bange kala lukali. Patrick ekhale sokhuli nende niko khulomaloma ta, nga wandaya Claire lazima alomalomekho.
Kanisa andalizi, familia na waombolezaji na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina.
Tusimame wote, tusimame wote. Whether ni wa kanisa gani ama gani, simama. Wewe ni mwanadamu, simama, tumpatie mama shukrani yake ya kuishi. Na tupige makofi. Watu wa familia tupange laini mbili hapa na watoto wenu tuanze. E Bwana, wajalie raha ya milele na nuru ya milele uangazie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wake, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe daima nanyi. Karibuni sana tuweze kumpatia Lucia buriani yake ya mwisho. Sisi zote tu wasafiri na Lucia ametutangulia. Naomba ya kwamba ikiwa huko nje huko unachaguliwa chakula yako ama nini, tafadhali elewa tuko kanisani. Naomba uambie mwenzako, piga kelele, watu wa familia, do something, do something so that things should be going the smooth and smooth way. Sisi zote ni wenye dhambi, tujute dhambi zetu, tuwasafi kwa ibada hii. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani mno nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na nyinyi ndugu zangu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Nakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Lucia Dorius aliyelala katika Kristo apate furaha na kufufuka kwa njia yake. Mwenyezi Mungu, tembelea hawa watoto wake ambao sasa wako tayari kukabidhiana yale yote ambayo uliweza kuwasaidisha kuishi na pamoja na mama yao, waweze kuyafuata na kuyaishi jinsi inapasavyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Naomba familia tulete Biblia pamoja na wamama wa kanisa, tukiongozwa na kwaya kwa wimbo, na wao watoto firstborn and firstborn girl and boy, tushikieni hiyo Biblia na kuinua juu na kuileta mbele. Kwaya, naomba tupige zote makofi.
Kitabu cha Ayubu. Ayubu alijibu akisema, ningetaka maneno yangu yaandikwe, ningetaka yachorwe katika gombo, yachongwe milele katika mwamba, kwa patasi ya chuma na kwa risasi. Mimi najua kwamba Mwokozi wangu yu hai na kwamba atasimama juu ya mavumbi, yeye wa mwisho. Nami nikivikwa ngozi yangu nitasimama wima, na katika mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi mwenyewe, wala si mwingine. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ni anayeweza kupambana nasi? Yeye aliyekataa kumtoa mwana wake mwenyewe, bali akamtoa kwa ajili ya sisi sote. Je, huyo akose kukirimiwa yote pamoja naye? Ni nani anayeweza kumshtaki wateule wa Mungu? Ni Mungu anayewapa watu uadilifu. Ni nani anayewahukumu? Yesu Kristu alikufa na upendo wa Kristu. Je, ni matatizo au ni shida au ni dhuluma, njaa, kukosa nguo, hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote twashinda kupita kiasi kwa muda wake yeye aliyetupenda. Kwa maana kujua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika mwenye enzi wala mwenye utawala wala mambo ya sasa wala mambo yajayo wala kimo wala kina wala kiumbe chochote hakiwezi kututenganisha na upendo wa Mungu uliomo katika Kristu Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana.
Nanyi somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Utukufu wako. Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka 13. Matthew chapter 25 verse 1 to 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huu: ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya haya, bwana harusi, tokeni twende tumlaki. Mara wakaondoka wale wanawali wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin amin nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Sifa kwako ewe Kristo. Tuketi. Mungu ni mwema. Tusalimiane hewani watu wa Mungu. God is good and all the time. Kwa familia tunawapatia pole kama kanisa. Father Brian ambaye ameenda kuhudumu pahali pengine amesema kwa heshima niwapatie pole. Pili, ameniambia kwa mama wa kanisa niwaambie tu pole. Na nyinyi ule mchezo alicheza, chezeni pia, kwa sababu alikuwa mama ambaye hata jumuiani aliweza kuwa kiongozi. Mungu ni mwema. Kwa hivyo kuna yule ambaye ataweza kushikilia hiyo sehemu kuwa mwadilifu kama yeye. By the way, yule wewe venye unaishi ni wewe tu unaishi, lakini huyu Lucia mama yetu, nyanya yetu, yeye ameonja. Sisi hatujui, sisi tunalia tu, sisi tunang'ang'ana tu. Wengine wamekuja huko kwa sababu ya hiyo maneno nimesema, Hello? Si ati kwa sababu kwao hakuna, lakini wanasherehekea hiyo, kukifanyika hiyo maneno ndio wapate ingine. Hata kesho nimeelezwa kuna matanga ingine. Waende huko lakini wasitusumbue. Mungu ni mwema. Kwa sababu si zote, uwe mwembamba, mkondi mkondi, uwe mnono, uwe sura namna gani, wewe ni maiti nini? Lakini siku yako inakuja. Siku yangu inakuja. Lakini muulize jirani yako, utakufa ukiwa namna gani? Si wenye nilibeba kwa gari, tulikuwa na kadibeti kazuri sana. Na naomba hii debate ikue yako. Hello? Kwa sababu wewe ni mwenye busara, uliza mwenzako, miaka 50 ijayo utakuwa wapi? Kwanza wenye wamechapa chapa, Mungu ni mwema. Wenye wamegonga gonga miaka 50 na 70, 50 utakuwa chini. Upende, upende, you will go. Tacha mali yako utaenda. Piga makofi ya haraka haraka. Acha mali yako, utaacha mke wako, utaenda. Utaenda. Panda hiyo makofi. Acha mke wako, utaacha mume wako, utaenda. Utaenda. Utaacha mume, utaacha chali yako, utaenda. Wenye wako na mpango ya kando, utaacha chali yako. Mungu ni mwema. Hata mwenye yako na side chicks utaacha na utae. Baada ya miaka 50, wengine wataenda kesho kutwa, wengine wanajipanga panga. God is good. Lakini katika somo la kwanza, Ayubu anapitia mambo, na katika kupitia kwake akasema, naomba ya kwamba mambo haya yaandikwe ili yakumbushe watu wengine kuhusu maisha yangu. Na ndipo ambavyo tunaulizwa siku ya leo, ni nini ambao unaachia familia yako? Ni nini ambao unaakilisha familia yako iandikwe ili katika maisha yako watu waanze kusema ya kwamba alikuwa the best. Mungu ni mwema. Ama alikuwa shetani bin shetani, ama alikuwa mrogi mwenyewe. Habari yenu? Kwa sababu unaweza kaa na sisi hapa na unakaa vizuri sana na unatuliza haraka sana, lakini katika eulogy yako wakose kutupatia ujumbe vizuri. Kwa sababu kwa maana wenye walikuwa wakipiga kelele hapo, eulogy yao itaandikwa alikuwa mpiga kelele namba, alikuwa mulaji sahani ngapi? 7. Mungu ni mwema. Yaani Mungu ni mwema. Geukia mwenzako mwambie ni nini itaandikwa juu yako. Ayubu anasema ya kwamba kweli matendo yetu yaandikwe, maisha yetu yaandikwe. Na ndiposa kila wakati tunaangalia Ayubu tunamuona mtu ambaye aliumia sana. Lakini wale wanyenyekevu mbona wanateseka? Wale ambao ni waofu mbona wao hawateseki? Lakini mimi mwadilifu, mimi ambaye najiita righteous, mbona niteseke? Na ndiposa Ayubu akasema mambo haya yote niliyoteseka, mambo haya maisha yangu yateseke, naomba ya kwamba yaandikwe. Na ndio maana ikaandikwa katika Biblia ili tunapoyasoma tuweze kurekebisha tabia zetu na mienendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie utaandikiwa nini yake. Na unajua leo tutasoma eulogy. Ndio nimesema isomwe mwisho baada ya kupokea na post communion prayer iweze kusomwa. Sijui yako itasomwa nini. Unajua wengine wanaandika kuzaliwa, alizaliwa bla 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 bla. Kadogo kadogo tu kapianga kapianga. Mungu ni mwema. Aliolewa alipofika class 7. God is good. Akaangukia nayo. Hello. Kumbe hata ulienda hapo ukadungwa tu mimba ukakawa huko. Wacha matendo yako yaandikwe vizuri. Hawezi kuandika vizuri alikuwa mlevi namba. Ayubu anatuambia matendo yako wacha yaandikwe. Na akiandikwa Acha yasomwe na watu wengine waweze kurekebisha tabia zao. Mungu ni mwema. Geukia mwenzako mwambie andika ujumbe mwema. Mwambie na lugha ya Kiluhya, andika na ujumbe mwema. Because katika maisha unaandika nini? Turn to your neighbor, mgonge na hapa nyuma mwambie unaandika nini? Na maisha yetu kila siku ni barua itasomwa. St. Paul amesema ya kwamba ni nini itakayotutenganisha na upendo wa Mungu? Ni nini ambayo kweli wewe kama Mkristo utakutenganisha na upendo wa Mungu? Ikasema ni mkasa? Hapana. Ni mateso? Hapana. Ni machakula mingi ambayo mnakula hapa? Hapana. Ni mali ambayo umepata? Hapana. Mungu ni mwema. Ni nini hii inafanya wewe msisikizane? Ni nini hii upendo wa Mungu hauonekani ndani yako? Na Paulo anatuambia kwamba anapoandikia Warumi ya kwamba tafadhali tutafute jinsi ambayo tutaona uso wa Mungu ili maisha yetu yaweze kugeuka. Nilikuwa nikiteseka na nikateseka ndani ya Kristo. Na Paulo huyo huyo akasema ya kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni Kristo. Kwa hivyo ni nini itatenganisha na upendo huo wa Mungu? Na leo tunapoenda tukiandika habari njema, naomba kila mmoja wetu ajiangalie moyoni mwake na aweze kusema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata familia, mama alitushikia mambo mengi. Nakumbuka wakati mamangu alipokuwa uhai, tumemzika tu mwaka huu mwezi wa 6. Nakumbuka nilikuwa ng'ambo, nikakuja tena Kenya. Na mara nyingi alipokuwa nikimpigia simu, mara nyingi after every 2 days nampigia, alipenda kuniona in a video call. Na alicheka mpaka akaleta simu karibu na mdomo wake anione kama nampiga busu. Mungu ni mwema. Saa hizi watu wa familia, you will experience what I'm experiencing. You will miss your mom. You will miss your advice from mom. Lakini mkae pamoja. Wacha huo upendo wa Mungu kae ndani yenu. Mtaonekana na familia tofauti tofauti ya kwamba hawa watu wameshikana. Mungu ni mwema. Msione ati watu wamekuja wengi. Wengi wanataka kufanya tu drama. Hello? Wanataka kuona drama zenu zinakuwa namna gani. Na especially baada ya kumsindikisha siku ya leo, macho itakuwa inawaangalia. Si kwa view sasa, sasa ni direct. Si kwa TikTok, hapana, direct. Si mambo ya TikTok hapa, watakuangalia. Ehe, kumbe mama alikuwa akifanya kazi. Ehe, angalia sasa venye wanafanya. Angalia venye wasikani. Na watu wengi watakuja waambie fanyeni hivi, endeni kwa waganga. Please don't go. Listen to the power of Jesus and the voice of Jesus, let it work on you. Because at the end of the day, lazima muweze kujiuliza sisi kama familia tutakaa namna gani? Sauti ni nyingi baada ya kumzika leo, hizi ambazo zinakuja hapa kukula kula hazitasonekana hapa. Bwana, unifanye kuwa chombo cha amani yako. Kwa hivyo sisi zote tunapomwambia mama kwa heri, hebu tugeuze vile mama alivyotaka tufanye, tusifanye upumbavu. Vile mama alivyokuwa akituambia tukae pamoja, tusikae kiupumbavu, tukaeni tuwe wanaume busara. Na niwashukuru sana wale ambao walimjali, walimtembelea, wakamuongelesha, wakaambia mama tulia mama. Wale ambao walileta dawa, Mwenyezi Mungu awabariki. Na msiachiwe huo mzigo na watoto wenu. Lakini mkiishi kiukumbavu, watoto wa huyu watakuwa wakiona watoto wa huyu kama mbwa na swara. Habari yenu? Kwa hivyo naneni, kama mama alipenda mkutane, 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 continue. Mtaonekana ya kwamba mna ubusara. Ndiposa kila mtu anaalikwa siku ya leo. Tuacheni mambo ya kiukumbavu, tufuate yale ambayo yanatuletea ubusara. Manake kuleta upendo wa Kristo, manake kuandika matendo mazuri kwa mwingine, manake kusaidiana mizigo ya mwingine. Ikiwa mwingine amelemewa, wacha kusema huyu alilaaniwa na mlaani akaenda kwenye kaburi. Hapana. The time has come for us tukae chini na tuseme ya kwamba huyu ndugu yetu anatuangusha, huyu dada yetu anatuangusha, na sisi tu wapumbavu.
Mungu ni mwema. Sisi sio wapumbavu. Tusimame wima na kusema ya kwamba nitashinda Bwana kama wewe ulishinda, nitapita mapi wewe nimeanza Bwana nitashinda. Kwa hivyo tusimame na pia, kwa sababu ya venye nimeona hapa na kwa sababu ambavyo ninaomba ya kwamba watoto mkae hivyo. Ndugu zangu na dada zangu, ninapowaangalia hivi karibu, ninapowasalimia huko nyuma, ninapowaona hata kule nyuma, ninapowatazama huko kila mmoja, naomba ugeukie mwenzako, mgeukie na mwambie we ni penseli. Mwambie we ni kama penseli. Mwambie we ni penseli. Mgonge na hapa nyuma, mwambie we ni penseli. Na penseli siku moja alienda kwa Mungu, na akiwa kwa Mungu wakiongea, kuna penseli nikiziangalia hapa ni mkondi mkondi, Mungu azibariki zinaona kidogo. Kuna penseli ziko hapa naziona ziko na kitambi kitambi. Mungu aendelee kutoa minyoo ndani ya tumbo yao. Mungu ni mwema. Na zile ziko za katikati, Mungu aziendeleshe. Kuna penseli ambazo ziko hapa ambazo kweli zina tabasamu. Kuna zingine ziko hapa zimejaa usingizi. Kuna zingine ziko hapa zinakasirika kasirika. Kuna zingine zinafurahi. Geukia mwenzako mwambie wewe ni penseli namna gani? Na kwa hivyo penseli akaenda kwa Mungu na akamwambia Mwenyezi Mungu, ningependa siku moja maisha yangu yaandikwe kama vile Ayubu amesoma katika somo la kwanza, na pia maisha yangu yasiwahi kosa upendo wako kama venye tumesoma somo la pili. Na pili na tatu, penseli mimi ningependa siku moja niwe mwenye busara na sio mpumbavu kama vile tumesoma katika. Huo ni wimbo wenu wa familia, ya kwamba tunapochongwa na hawa majirani ambao wamekuja huku leo na hapa hata tuangalia na macho mabaya ama hata kule ambapo unaishi, please vumilianeni, ili katika kuvumiliana muone Kristo na ubusara wake ndani ya roho zetu. So point number 1, kuchongwa mtafanya nini? Hata nyinyi familia msione ati mwisho nimefika, hapana. Kuchongwa lazima mfanye nini? Nageukia mwenzako mwambie kuchongwa lazima utachongwa. Ndio unaona mzee ameinama hivi, si kwa sababu ya usingizi, si kwa sababu ya kukasirika, hapana. Amechongwa na bibi yake, amechongwa na watoto wake, amejichonga yeye mwenyewe, amechongwa kazini, lakini mzee, mama, fanya nini? Vumilia. Vumilia katika Kristo. Mungu ni mwema. Penseli point number 2. Wewe ambaye unataka kuandika mambo mazuri kama vile ambavyo umeandika katika Ayubu. Wewe ambaye unataka upendo wa Kristo ukae ndani yako, lakini kila mtu ambaye alisimama hapa mbele aongee na kupeana pole alianguka chini. Habari yenu? Unaanza kusema Bwana asifiwe. Huyo amelala hapa, alikuwa pop, unaanguka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amechukua mtu mzuri, yule ambaye hakuna mtu ambaye angeweza kuingia katika viatu vyake. Huyo alikuwa akijituma, akiona mtoto anaumia anajituma, akiona mama anaumia na familia yake anajituma, akiona mambo sio mazuri katika hiyo boma anajituma, anasuluhisha. Sio ni mtu ambaye ana tabia mzuri, sio ni mtu mwenye busara. Aliacha positive mark, na ndiposa watu wengi walisikia kwamba hata kuongea mambo ya huyu hauna nguvu, unaanguka. Mungu ni mwema. Wacheni mila na desturi zetu situfanye tuache a positive mark, ili watu watakapoona umeondoka wasianze kusema ndio, asante sana Mungu kwa kututendea hiki kitu kilikuwa 1 2 3. Mungu ni mwema. Geukia mwenzako mwambie leave a positive mark, ili watu wanapokuona wasome maneno yako wanaona ya kwamba kweli Mwenyezi Mungu hata kama umempenda yenyewe Mungu, kama unakutangwa pahali tungekuambia rudisha huyo, chukua na chukua so and Tuombe siku ya leo we leave a positive mark, ili barua yetu kama vile Ayubu inasema isomwe, isomwe kwa wote. Mungu ni mwema. Na mwisho ya tano, Penseli akaambiwa, Penseli, utavunjika, utafinyiliwa na watu, utaacha mark nyingi, lakini please pencil, Utavunjika. Familia mtavunjika moyo wakati mwingine. Mtakosa mama, mtakosa mtu wa kuongelesha kama mama. Mtakosa yale mawaidha mlikuwa mkipewa, na kweli mtaumia. Saa hiyo mtakuwa mmevunjika. Mtakosa ile zawadi mlikuwa mkimletea mama, na Christmas venye mlikuwa mkikuja mnasherehekea, you'll miss her. But you need to look for plan B. You need to look for plan B. Mchongwe tena, mshikwe tena na mwambie Kristo awasaidie. Mungu ni mwema. Na ndiposa tunasema tuombee hii familia. Amen. Tuombee nini? Familia hii, ili wakati wanapokaa mama waonekane hapo. Wale ambao walikuwa wakitembea kwa sababu mama wako wasiende, they be coming as usual. Na ndio tunaambiwa kwamba look for plan B. Uchongwe tena, uanze kushikwa tena, uanze vizuri sana na uendelee. So look for plan B. Wacha kuanza kabiashara, alafu at the end of the day kakianguka unaanza kusema ni mama fulani alikuja akagongesha hapa 1 2 3 na akasheki nguo, hiyo pepo yake ndio inafanya hii kazi. Hapana. Look for plan. Mwambie mwenzako look for plan B. Na ya mwisho ni ya kwamba wewe kama penseli, kile kilicho ndani yako ndicho cha maana sana. Kale kakitu keusi ni kalo kazuri sana, na hiyo si kitu kingine, ni moyo wako. Naomba siku ya leo mioyo yetu ambayo iko ndani ya roho zetu, ambayo inachagua mazuri na mabaya, iweze kuwa ya maana. Kwa hivyo elewa ya kwamba penseli, kile kilicho ndani yako ndicho cha maana sana. Mungu ni mwema. Naomba ugeukie mwenzako mwambie kile kilicho ndani yako ni cha maana sana, na si kitu kingine, ni moyo wako. Tuombe siku hii ya leo, watu wa Mungu, tunaposafiri kwenda mbinguni, kile kilicho ndani yetu ndicho Mungu atachukua. Sio hii mili, hapana. Sio haya mambo ambayo nasema, hapana, lakini kile kilicho ndani yako, na ni pale Kristo amejificha ndani yako. Na naomba ya kwamba tusimame zote, tusimame zote, kwa sababu tu wenye busara tusimame zote, lakini wapumbavu watakaa chini. Mungu ni mwema, kwa sababu hata maandiko zimesema kuna wapumbavu na wenye nini? Wenye busara. Simama tu, hata kama ulikuwa umelala, simama tu, kwa sababu wewe sio mpumbavu, wewe ni mwenye nini? Sasa angalia nyuma yako, angalia mpumbavu. Muangalie na mwambie surely, venye tunakuangaliaga ukiwa na busara, kumbe wewe unakuanga hivyo. Mungu ni mwema. Naomba tutulie na tuombee hii familia ili waweze kuiga mwenendo kama penseli, waweze kuiga na kujua kwamba kile kilicho ndani yako ndicho cha maana. Moyo wako ambao unashughulikia na watu ndio wa maana. Wale wanatuongozea sala za waamini, jongeni hapa mbele. Wale wanatuongozea sala za waamini, jongeni hapa. Na kama kuna pastors, najua familia kulikuwa na pastor, marafiki wao, sala za waamini. Tuombeeni hii familia, na kila mtu aweze kuombea hii familia ili yale mama Lucia aliacha waweze kuyazingatia na kuyafuata. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake Lucia uliyemjalia aweze kuishi na sisi na akae pamoja na sisi. Tunafurahia vile ambavyo tulikaa na yeye, na tunakuomba siku hii ya leo Mwenyezi Mungu, tunapompatia buriani ya mwisho, acha aendelee kukaa kule kwako mbinguni. Msamehe dhambi zake zote kama mwanadamu, na ukaweza kumjalia uzima wa kukaa na wewe kule mbinguni. Twakuomba utusikie. Tuombe kwa ajili ya watoto ambao wameachwa na watoto wa watoto wao, vitukuu vyao vyote Na wote ambao ni mashemeji wa hili boma, ya kwamba waishi kwa amani na upendo, wapendane kila wakati, washughulikiane kila wakati, wasikilizane kila wakati, pasiwe na yule mwovu atakayeingia katika mmoja wao na kuanza kuwatawala katika maishani mwao. Ewe Mwenyezi Mungu, wapatie nguvu na wastahimili yote. Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya kanisa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba uwasaidie viongozi wa kanisa kuanzia ngazi ya juu hadi chini, ili wazidi kutuelekeza kwako. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya serikali. Mungu Baba Mwenyezi, ni wakati tunakuja mbele zako na serikali yetu. Mungu ukawashushie Roho Mtakatifu katika mioyo zao, wakaweze kuongoza wapendwa yako na nchi yako kwa njia ya amani na upendo. E Bwana, twakuomba.
Watu mtakatifu, naja mbele yako na familia ya Mzee Mulwale na Lucia Apeli ambao uliwaita. Nakuomba Bwana, watoto ambao umewacha nyuma Bwana, ukawapatie hekima, maarifa na hata elimu Bwana, na good cooperation kati yetu Mungu wetu. E Bwana, twakuomba. E Bwana, tena naja mbele yako na familia ya Mulwale, tunakuomba Bwana ukatuwezeshe kwa kitu kimoja, dada zangu, ndugu zangu na hata majirani zetu, mama zetu, mashangazi zetu, wacha Bwana tukawe kitu kimoja. Na hata Bwana tunahitaji Bwana mtoto mmoja Bwana kutoka katika hiyo familia Bwana akawe mtumishi wako. E Bwana, twakuomba.
Baba wetu, katika jina la Yesu tunakuhimidi, tunaliinua jina lako, tunaombea jamii yetu, tunaomba umoja, upendo, furaha. Mungu utuwezeshe, ushuke katika mji huu na katika boma hii, siwepo adui atakayoingilia ya kuwa ati wazazi wametoweka, ije aje atusambaratishe. Lakini Kristo Yesu utatukumbatia kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake, utuweke kwa upamoja, utuinue, utufariji, utupiganie na upendo wa Kristo uwe ndani ya mioyo yetu. E Bwana, twakuomba utusikie.
Na sasa tualike mama yetu Maria aombe pamoja na sisi. Naombe sana sana familia hii waweze kusimama, waweze kuwa na umoja na waweze kusaidiana katika hali yote kama vile mama alivyowafunza. Nasi ndio tunajongea kuomba pamoja na Maria tukisema salamu Maria. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, sikiliza sala kanisa lako, ili hayo yote tunaomba tuyapate kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii na tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa huyo mtumishi wako Lucia, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie afike na kumwona yeye aliye hakimu. Hawa ni nini? Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kutuletea wokovu. Tukushukuru ee Bwana popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuo wa wafu. Kwa njia yake majeshi yote ya malaika kusujudia adhama yako, wanafurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki na kusema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Na sasa kwa heshima tuweze kumkumbuka mtumishi wako Lucia ambaye tunamtolea ibada hii, uweze kumjalia huyu mtumishi apumzike kwa amani. Umkumbuke pia wale wote waliozaliwa pamoja na yeye waweze kupumzika kwa amani. Wajalie hawa watoto ambao wameachwa neema na amani siku zote, na waweze kuwa kitu kimoja. Na tunaomba msaada wake Maria aweze kuwaombea kila wakati, Mtakatifu Yusufu azidi kuwaombea. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu kisema: Baba yetu uliye mbinguni. Amani, amani, amani. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yetu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tumngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na naombea familia yake Lucia, na wachieni amani, na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kweli tusalimiane amani ya Kristo. Salimia mwenzako na mkono na mwambie tuko safarini.
Ya mwana kondoo. E Bwana, mwili na damu ya Kristo itulie tuweze kupata uzima wa milele.
Sasa Wakristo wapenzi, ni wakati wa kushiriki komunio takatifu, na ni Wakatoliki peke yake wenye waliidhinishwa na kanisa kupokea, na pia mmejitayarisha kupokea, kwa sababu matanga iko na maneno mingi. Mmelala hapa usiku, mmeshinda mchana na maneno. Sasa ujichunguze.
Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunio pamba katika sakramenti ya mwili wake, na kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu, dada yetu, shosho wetu, mama yetu Lucia afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anaishi na kutawala milele na milele. Naomba sasa familia na marafiki na jamaa wote, kwaya mtuongozie wimbo wa shukurani, tuje tusunguke hapa tumwambie buriani ya mwisho. Na wale ambao wamekaa chini simameni, si mlikuja kwa sababu yao? Tusimame kwaya please.
Historia ya Lucia. Birth. Lucia Doris Mulwale was born in the year 1946 in Kericho County. She was the daughter of the late Asitwa Saonya and Orita Atindi Achupa of Obusiekwe, Esibira, Vihiga County. She was a sister to Ibrahim Kuya, the late James Akamete, Edwin Abisai, Amos Asitwa, late Rose Awinja, and Jackton Okonda. She was a stepdaughter to Kakonda Asitwa and a stepsister to Ondiso, late Okinga Richard, and Jessica. Marriage. Mama Lucia got married in the year 1965 to the late Constant Mulwale Ahonya, and they were blessed with 9 children, namely Catherine, Vincent, Anne, Peter, Dominic, late Cosmas, late Elizabeth, Mary, and Joseph. She was a co-wife to Margaret Akinyi and a stepmother to Melody, Bilha, Miriam, Helen, Dan, and Mitchell. She was a sister-in-law to the late Wilfred Odera, late Wilson Okutoi, Jonathan Omurumba, late Andeso, late Eshibona, late Aneno, Atsulu, and Ebines. She was a mother-in-law to Edward Amanya, Agri Osome, Christopher Ainea, Mary Mula, Liden Nyangweso, Josephine Simiyu, and Claire Mumelo. She was a loving grandmother to Pauline, Brenda, Dorothy, Leona, Meshach, Bella, Fabian, Naomi, Blessed, Dalmas, Maureen, Celestine, Silas, Jovius, Ian, Benedict, Cosmas, Silvanus, Elizabeth, Emmanuel, Lucy, Baraka, Jibrian, Wayne, Ebenezer, Shalom, Samuel, and many others. She has left behind 14 great-grandchildren. Christianity. Mama Lucia Mulwale was baptized and confirmed in the Roman Catholic Church. She attended Mwichina Church, which is under Shirotsa Catholic Church. Due to her faith and devotion, she was appointed as the treasurer of St. Frida Jumuiya, a position she declined due to her sickness. She loved the Catholic songs till her demise. Employment stroke business. Lucia Mulwale was employed by BAT Kenya Limited in packaging department in 1974. Her tenure in BAT was short-lived because she had to go for maternity leave before her probation period. She also worked for House of Manji. She later embarked on banana business at Wakulima Market, Marikiti. She also sold fish in Gikomba Market. Mama was later employed as a hygiene assistant at Shaurimoyo Secondary School through the influence of the late John Ashibanda Eshitaka. She was indeed a hard-working lady. Social life. Mama was very humble and welcoming. She has mentored many. You could not differentiate who was her child and who was not her child among the many children who were in the home. She worked so hard on the farm that even in her sickness, she made sure she had planted maize in the farm. Sickness. After the loss of her daughter Elizabeth in 2011, Mom started being sickly. She was being treated in our local clinic by Mr. Okeno. In 2015, Mama was diagnosed with diabetes and later hypertension set in. She has been on follow-up at Bungoma County Referral. Mama has visited Namasoli Mission Hospital on several occasions. In July 2024, her condition deteriorated and was referred to Moi Teaching and Referral Hospital. She later improved and was discharged home. On 26 May 2025, when we lost our patriarch Mzee Mulwale, Mama was very sick.
It was difficult to give her the news of the death of her husband. Since then, Mama was withdrawn, speechless, and her voice changed. She also lost appetite. She collapsed on the fourth day after burial on 3rd November 2025. Mama was admitted in Bungoma County Referral Hospital, Private Wing B, and was discharged on 7th November 2025. On 15th November 2025, we were informed Mama had difficulty in breathing. She was again admitted on 17th November 2025 at Zion Hospital, where she was later referred to Bungoma County Referral. She had been on 3 successful dialysis. Mama had improved and we were planning to request for discharge the following day after undergoing her scheduled dialysis session on 2nd December 2025. Mama Lucia passed on while undergoing the 4th dialysis. Mbarikiwe.
Amani. Raha ya milele umpe Bwana. Rusi, pumzika kwa amani. Ningependa pia kwa heshima kubwa sasa, wasichana wake mama, hata wale ambao ni bibi za hawa, mwende tushike ile moja. Tafadhali wasichana, mnatuangusha pahali. Wasichana mnatuangusha pahali. Wasichana wa mama, msituangushe, kimbieni pale. Kimbia hata wale ambao wameoleka huku, kimbia pale pale, msikae mbali. Mama hakutufunza tukae mbali, haitufunza kujituma. Pole pole tu. Alafu watoto wa hawa wajukuu wote, wajukuu wote huko huko huko, wajukuu huko, itaneni, itaneni, watoto wa nani, watoto wa nani, watoto wa nani, watoto wa Peter, watoto wa Jose, watoto wote huko, wajukuu, wajukuu, tafadhali kujeni, kina Emmanuel, Brenda, Ruti, kujeni tu pole pole. Mesha sikuoni, Emmanuel, kujeni tu pole pole, tuko hapo nyuma, kujeni tu pole pole. Bibu gojeni pale nyuma, bibu gojeni pale nyuma.
Upendo wake ni wa ajabu, fadhili zake za milele, huruma yake ni ya nini?
Haya, wale ambao walikuwa wakimuita mama ya mara ya kwanza, ya pili, watoto wa kina Hawa sasa, watoto wa kina Hawa, kina Kamau, kumbe hata kuna watu wa mlima hapo. Akina Kamau endeni pale, kumbe endeni hapo. Ivan, endeni pale. Wewe msiende huko. Tunamaliza alafu tunasimama pande hii. Tunamaliza alafu tunakuja pande hii. Ndio tukumbuke. Ivan, Kamau, pole pole tu kama msikuje mbio. Shosho alikuwa mtu wa maana sana. Akina Ibu, Ibu simuoni. Inueni juu. Marakasi kuoni. Alafu nitauliza wamama wa kanisa, wamama wa kanisa, Saint Frida, jumuiya zenu zote shikeni ua la msalaba. Mama mwenza, yani wamama wote ambao wamevaa Wewe ni wa hii parokia ama ni wa hii center ama ni wa wapi? Hilo ni ua la mama. Wote ambao wamevaa wamama wa Katoliki, wewe ni wa parokia hii ama ni wa parokia nyingine, wewe kama ni wa wapi, feel hii ni ua yenu. Haya, sisi ambao tuko upande huo tuweke maua yetu na kuweka mkono wake, tuweke mkono wake hivyo kama tunaweka maua. Athletics wa familia. Asante sana kwaya.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi wapendwa, nataka kushukuru Mama Lucy ambaye amelala kwa sababu ametuandalia siku hii ya kwamba tuweze kukusanyika mahali hapa na tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya ibada yake ya mazishi. Wacha tu Mungu ambaye anamjua atamweka mahali ambapo aliweza kumwandalia. Mahali hapa tuko watu wengi, kuna watu wa jamii, kuna kanisa, jamii yote ya mzee Ahonya, jamii yote ya Maoria, marafiki ambao wamefika mahali hapa. Haki mimi nawapatia shukrani kwa sababu ninajua hatukutarajia kwamba tunaweza kusanyika siku hii ya leo, na mliweza kujinyima na kuacha kufanya kazi yenu mkatufikia, mmetushika mkono, mmetupanguza machozi. Kuna watu wametusupport kwa maombi, kuna wale wametusupport financially, kuna wale wametusupport kwa njia nyingi sana. Nataka kuwashukuru wote. Wacha Mungu wa mbinguni awajalie ukuu wake na baraka zake. Nataka kushukuru kanisa, kanisa ambalo lilimlinda mama, kanisa ambalo limetembea na mama. Mara nyingi tukiwa hapa walikuwa wanamtembelea. Siku ya mwisho tukitoka hapa na mama, tulikuwa na mama Neranga. Hakika mmesimama na sisi, mmetupanguza machozi. Kwaya yetu, viongozi wa kanisa, kiongozi ambaye ameendesha ibada ya siku ya leo, mimi nawaombea tu amani ya Bwana. Wacha Mungu awalinde, na siku nyingine muendelee tu hata kusimama na sisi. Sitaki kusema siku nyingine mfanyie mwingine hivyo, kwa sababu hatutaki kifo, si ndio? Kwa hivyo acha tu Mungu awajalie kazi mnayofanya. Yeye mwenyewe amesema anabariki kazi ya mikono yetu, na ninajua kazi ya mikono yenu imebarikiwa. Asanteni, asanteni. Wacha Mungu wa amani awalinde.
Barikiwe.
Once again, thank you very much family, na tugeuke upande huu. Tusimameni zote. Tusimame wote. Na dada yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani, Mungu alimpa maisha ya hapa duniani na sasa amemuita ampe maisha ya kule mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Basi tunakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu, ndugu yetu, mshirika wetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunaingia aje? Kichwa ndio. Shika, saidia huyu jamaa Jimmy. Kichwa
Tusonge nyuma.
Songa nyuma. Kidogo tu. Kanyagia hiyo udongo juu. Ikiwezekana.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Lucia ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ipae kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya huyu mama yetu na ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, na pia upokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Twakuomba tuwaombee wote ambao wanahuzunika kwa kifo cha huyu mama, hasa watoto wake na watoto wa watoto wake na wote ambao wanajitayarisha pamoja naye. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe kwa wenyewe ambao tumesafiri hapa duniani. Mungu aimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mwenyezi Mungu, kwa imani na sadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi amependa kumuita kwake huyu mama yetu kutoka katika uzima huu. Basi tunaweka mwili wake udongoni umetukuka. Kristo alifufuka wa kwanza kutoka wafu, na mkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufuliwe siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi teremsha mwili, tujipe nguvu na kwaya tuongoze kwa wimbo unaofaa.
Tuseme wewe ni mavumbi
Wewe ni mavumbi
na utarudi mavumbini.
na utarudi mavumbini.
Na siku ya mwisho Kristo atakufufua.
Na siku ya mwisho Kristo atakufufua.
Tuombe. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele na katika maji Mungu aikamilishe ndani yako alichoanzisha. Ee Mungu, sifa zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani mafupi sana, na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu wa haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme huo wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana. Lucia apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Lucia e Bwana. Lucia apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe mama yetu e Bwana. Mama yetu apumzike kwa amani. Uiandike ishara ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa katika ishara hii. Basi Lucia apumzike kwa amani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote milele milele.
Na Mwenyezi Mungu apende kutubariki zote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tukae kwa amani kumpenda na kutumikia Mungu. Ibada yetu ya mazishi imekwisha. Asanteni sana. Mungu azidi kuwaneemesha na kuwapatia nguvu na kustahimilia yote. Kwaya tuongoze kwa nyimbo.
Alafu tutaweka maua chini polepole kwa kuongoza hapo kwenye huko tu, tutapanda baadaye kama kaburi imetengenezwa. Lalisha. Lalisha. Bado weka juu. Kisha huko nyuma kidogo. Sababu hapa makaburi
Makaburi yakafunguka,
Naweza kwenda tu pamoja, hata hakuna shida.
Makaburi yakafunguka, ikatetemeka. Natazama kashuka Bwana, Mfalme wa mbingu na dunia, mwenye fimbo mkononi mwake, ishara yake ni kuchunga kondoo.
Fundi, kazi ni yako.